Moja kati ya habari kubwa leo kutokea nchini Tanzania ni juu ya kifo cha Bernard Camillus Membe aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje kwa wakati huo, ambapo salamu za pole zimeendelea kutolewa na watu mbalimbali pamoja na vyama vya kisiasa ikiwemo Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo imetoa taarifa kupitia katibu wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, Itikadi na Uenezi, Sophia Mjema, ambapo taarifa ya CCM imebainisha kwamba kimepokea kwa masikitiko na huzuni kubwa taarifa ya kifo cha Bernard Camillus Membe, mwanachama na kiongozi aliyewahi kwa nyakati tofauti kushika dhamana mbalimbali za utumishi na uongozi katika chama na serikali, kilichotokea leo Mei 12 ya mwaka 2023 jijini Dar es Salaam. Katika taarifa hiyo pia imebainisha kwamba Bernard Camillus Membe aliwahi kuhudumu katika nafasi mbalimbali ndani ya chama ikiwa ni pamoja na mbunge wa jimbo la Mtama kwa mwaka 2000 hadi 2015, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa mwaka 2007 hadi mwaka 2012, mkuu wa idara ya siasa na uhusiano wa kimataifa kwa mwaka 2007 hadi mwaka 2012 na mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM mwaka 2007 hadi mwaka 2012. Aidha, kwa upande wa serikali, Membe aliwahi kuhudumu katika dhamana naibu waziri wizara ya mambo ya ndani, naibu waziri wa nishati na madini, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa. Huku pia katika taarifa hiyo imebainisha kwamba Chama cha Mapinduzi kitamkumbuka Membe alivyokuwa mwanachama na kiongozi mahiri, akitumia weledi, uwezo na ubobevu wake kwenye masuala ya siasa na ushawishi wa kidiplomasia katika kujenga mahusiano ya kimataifa kwa maslahi mapana ya Chama cha Mapinduzi na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nchi kwa ujumla. Katika taarifa hiyo iliyotolewa na Mjema, imebainisha kwamba Chama cha Mapinduzi CCM chini ya uongozi wa mwenyekiti wa chama, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kinatoa salamu za pole kwa familia ya marehemu, ndugu jamaa na marafiki na wanachama wa CCM wa Tanzania kwa ujumla na wote walioguswa na msiba huo. Mimi naitwa Mika Naba, Cosmas TZA ametusogezea picha zaidi.